Huku tena akanipiga fimbo.
Unasikia Moringo, nilikuvuta hivi ukang'ang'ana. Sasa kweli kakiasira kweli mdi kusema kweli. Unajua kiasira ni kibaya kweli, nilimpiga ka kofi kweli, kofi nilimpiga kabisa.
Ndio kofi.
Sababu ameng'ang'ana huyu bibi
Kofi moja.
Eh?
Huyu
Sio kofi moja.
Ebana, kijana aitwaye Moringo ajulikanaye kwa ucheshi wake ambao ulivuma zaidi katika kipindi cha nyuma. Video yake ndo hii hapo ambayo nimekuwekea hapo nyuma. Sasa amefariki dunia usiku wa leo wakati akipatiwa matibabu huko mkoani Mwanza. Moringo alipata ghafla tatizo la moyo, ndipo alipopelekwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu Mwanza na baadaye kuhamishwa Katoro Geita kwa matibabu zaidi, ambapo ndipo umauti ulipomkuta. Mchekeshaji Shafi Brand ambaye ni rafiki yake wa karibu na mlezi wa mtoto huyo ajulikanaye kwa jina la Mudi Msomali wamethibitisha taarifa hiyo ya kifo cha mtoto huyo. Ameandika kwamba nimepata taarifa za huyu dogo Moringo kafariki leo jioni, nimeumia sana. Nakumbuka kabla sijaja Dar huyu dogo tulikuwa naye Geita, alikuwa anamsimamia Mudi Msomali, ni mwanangu kabisa, japo nilitamani nije naye huku Dar, lakini ilishindikana, nikaamua kuja peke yangu kupambania nafasi. Kwa taarifa nilizozipata leo, Moringo aliugua ghafla na kuweza kupelekwa kwao Katoro, na baada ya muda akaenda Chato kwa ajili ya matibabu, ila ikashindikana kabisa, kwani alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo nimenukuu kutoka katika ukurasa kwake Shafi Brand na nimekuwekea hapo. Nafikiri kwamba taarifa nyingine zitatujia, nini ambacho kitafuata baada ya hili. Roho za waumini marehemu pate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele.